Omunene nomuya. Walioko nje tuko pamoja. Kama mna mpango wa kupiga stori ikome saa hii.
Utachukua ama utaenda keti pale nikuchukulie na hapa.
Hiyo haitaendelea kwa jina la Yesu. Haleluya.
Tupishane nichukue hiyo.
Nashukuru kwa kuweza kupata nafasi ya kuwa nanyi. Mchungaji, nashukuru kwa nafasi ambayo umenipa. Mhubiri mwenzangu, asante kwa kazi nzuri unayoifanya, kazi nzito. Ubarikiwe sana. Kwa wale wasionifahamu, hata haina haja, kwa maana majina yangu yenyewe hayamo ndani ya Biblia. Hiyo kwaita, lakini kwa sababu mnapenda kufahamu watu, wacha nijitambulishe. Rashid mwana wa Bega ndio majina yangu. Bwana asifiwe sana. Miaka 21 Yesu akanitoa katika imani ya Kiislamu. Baada ya kuwa mhubiri wa Kiislamu kwa miaka mizuri 7, ilipofika 1997 June 30th, Yesu akasema imetosha, sasa nataka unitumikie. Na hiyo ndio maana tuko hapa. Kama tunaelewa nasema amina. Nachunga Mwatate baada ya kuchunga Garissa kwa miaka 4. Sasa mimi ni jirani yenu hapa Mwatate, na wengi wenu si wageni kwangu, kwa maana kama ni kanisa la Tumaini, mnakumbuka wakati nilikuwa mwanafunzi Baraton, tukawaletea crusade pale stadium na mambo yakafanyika mazuri. Ni wangapi wanakumbuka miaka hiyo? Hawako. Ninaongea kwa watu wageni tupu. Ala, hawako kabisa. Okay, nimetoka Migori, I mean Homa Bay. Nimekuwa na mkutano mkubwa wa Injili pale Homa Bay. Kanisa linaitwa Makongeni North District. Wangapi wanaijua? Hiyo district imenitunza kwa wiki 2 na tukabatiza watu 125 kwa mkutano mkubwa sana, na tumerudi salama. Kabla sijahubiri, nataka nifanye mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wetu ambao amewajalia kutoka shule salama na wamefika manyumbani mwetu salama. We should never, never, never take that for granted. Never. Nimesafiri hii barabara vile ilivyo, kama si Mungu mambo si mazuri. Kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe, watu wa Homa Bay walinipandisha ndege. Nilipokuwa huko juu nikajua Mungu ni mkubwa. Haleluya. Mungu ni mkubwa. Ukiwa huko juu unaona wanadamu kama vidude. Yaani watu wanaringa na magari ya dunia hii. Ukiwa huko juu magari ni vibonzo tu, ni vibonzo, yani havina maana. Na hii manyumba mnaringa nayo ni vitu vingine. Sasa nilikuwa najiuliza, ikiwa mimi niko hapa juu na mimi si Mungu, na ninaona hii vitu ni vibonzo vibonzo tu, mahali Mungu yuko juu anaona nini? Nikasema sitaringa kwa hii dunia. Bwana asifiwe. Na kama lazima niringe, nitaringa kwamba namjua Yesu. Kwa hivyo kusafiri angani ni mkono wa Mungu, na kusafiri kwa barabara hii ni mkono wa Mungu. Naomba watoto wetu wote ambao wametoka shuleni, wangu ameingia asubuhi leo, hata sijamuona, aliingia akaingia kwa room yake akalala, lakini kabla hajalala akanipigia simu, dadi, nimefika. Niambia umefika salama? Akaniambia ndio, kutoka Segero. So I cannot take it for granted. Wale ambao watoto wametoka shule wote, watoto ambao wametoka shule wasimame, tumshukuru Bwana. Hii kanisa watoto wasomi, mlimaliza kusomesha? Hakuna waliotoka shule. Mbona mnachukua muda kusimama? Ama mnadhani mlifika hapo kwa nguvu zenu? Wale waliozaa watoto ambao wamesimama na wametoka shule wasimame. Ni mkono wa Mungu, lazima tumrejeshee shukrani. Hawa watoto hawana wazazi.
Kumbe walitoka mbinguni. Ninawaona hata walioko nje. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu uishie milele, unastahili kuabudiwa. Jehova, unastahili kutukuzwa, kwa maana yale ambayo unatutendea mwanadamu wa kawaida hawezi akayatenda. Umetutenga, tumetengana na watoto wetu kwa miezi hiyo wakiwa shuleni, mikononi mwa walimu wao, ukawasimamia wakiwa ni wazima, ukawalinda, ukawahifadhi, ukawajalia wale ambao wamefanya mitihani yao ya muhula, ukawajalia wakafanya salama. Na Baba, ilipofika wakati wa kupanda magari na kurudi, kwa neema yako ya pekee umewarejesha salama. Hatuna budi kulishukuru na kuliinua jina lako. Baba, tunasema ni asante kwa kuwatunza watoto wetu. Nasema ni asante kwa kuwalea, asante kwa kuwahifadhi, asante kwa kuwasaidia njiani na kuwaleta tena mikononi mwetu salama. Sasa Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, wamerudi nyumbani kwa wazazi. Naomba uwahifadhi, naomba uwatunze, naomba utupe hekima na maarifa ya kukaa pamoja nao ili utukufu wako uonekane. Ni asante kwa maana utayatimiza yote, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Asante na tukae. Huwa napenda kucheka na huwa napenda kuona watu wakicheka. Bwana asifiwe. Siku moja mhubiri mmoja akasimama kuhubiri, na kabla hajahubiri alikuwa amefuga mnyama. Hebu sema mnyama. Angalia, kuna mwingine kichwa ngumu, hata nikisema sema mnyama hasemi. Lakini leo ninakuhakikishia utasema, kwa maana nitafika hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alikuwa amefuga nini? Na huyo mnyama alikuwa anaitwa babuni. Alikuwa anaitwa nani? Na akamfundisha babuni kuhubiri, kama vile na yeye pia alikuwa ni mhubiri. Akamfundisha babuni kuhubiri vizuri kabisa na kuita mwito. Siku moja akamwambia babuni wakiwa kwa nyumba, tomorrow is your Sabbath and tomorrow you will be on duty, you will be preaching. Babuni akasema, it is okay, it's okay. I want you to imagine pastor na babuni wameondoka wanaenda kanisani. Pastor ametangulia mbele na babuni yuko nyuma. Walipofika kanisani wakakutana vile tulikutana na Pastor Kata. Babuni akaulizwa fungu lake kuu. Imagine babuni anatoa jibu, anasema fungu langu kuu linatoka kwenye kitabu cha Luka 8:45. Alafu babuni anaulizwa ana wimbo? Babuni akasema wimbo ni 124. Kaandikwa. Na baadaye shemasi wakaitwa na wengine na kanisa lile, ili washiriki wajue wahuduma wanakuja, walikuwa wanapiga kengele. Kama tunaelewa wanasema amina. Wakapiga kengele. Nilikwambia nitawachunguza tu, endeleeni tu, mimi nawaona. Piga kengele, walipopiga kengele washiriki wakajua wakati umefika, wakaimba ule wimbo. Kama tunaelewa nasema amina. Si mnajua ule wimbo? Nyama za nyama. Na babuni anasikiliza, anatingiza kichwa. Babuni anakuja. Walipoingia kanisani washiriki wakasema leo tuna pastor. Haleluya. Na leo tuna mgeni wa pekee. Mgeni anaitwa nani? Miss Babuni. Walipoingia, kaingia wakaomba wakamaliza, babuni na pasta na wale wengine wakakaa. Introduction ikatoka. Sasa wakati wa introduction ndio vituko vilitokea. Pastor akaanza kuintroduce. Yule ni fulani bin fulani. Na hata kuongoza kwa jambo fulani, na huyu ni fulani bin fulani. La, wakataja kila jina. Akawa anasema yule ni dada, yule dada anaitwa nani? Dada Alice, na huyu ni brother Mjomba, na huyu ni brother, huyu ni brother. Alafu alipofika akafika kwa mnenaji akasema huyo nitamtaja baadaye. Sio mnafanya namna hiyo? Yule mnenaji nitamruka, nitamtaja baadaye. Akamruka. Sijui kwa nini mnaturuka.
Huwa sijajua. Alafu akaja akasema huyu ni brother. Sahau ya kwamba ni pastor, yeye ni brother Kata na huyu ni brother. Alafu akasema sermon yetu ya leo itatolewa na Mr. Baboon. Mr. Baboon ndiye atakayetupa injili ya leo. Kama tuko pamoja semeni amina. Wangapi wanamkaribisha Mr. Baboon wakati wake ukifika alete ujumbe wa pekee? Wangapi wanamkaribisha Mr. Baboon? Sasa wakati wa kuhubiri Mr. Baboon akaambia Baboon, sasa Mr. Baboon ni wakati wako wa kuhubiri. Sema Mr. Baboon, washiriki wako tayari, toa injili. Mr. Baboon anawaangalia. Mr. Baboon, simama toa injili. Baboon anaangalia. Hata akamguza Mr. Baboon, tupe, wako tayari, wape injili. Baboon naangalia. Sasa akaamua kubeba msalaba wake mwenyewe, akahubiri sermon yake na akamaliza. Kama tunaelewa nasema amina. Kaondoka amevunjika moyo na mgeni wake wanaenda. Baboon naye anaondoka, miguu yake hata kutembea ni shida, anaenda tingisha kichwa kweli. Tingisha kichwa. Alipofika nyumbani sasa ikawa waulizani maswali, mbona leo Mr. Baboon uliamua kuniaibisha hivi? Baboon akaamua kusema ukweli. Nataka niwaambie ukweli. Baboon akasema mlipokuwa kanisani, kwani ilikuwa ni lazima uniite Mr. Baboon? Ilikuwa ni lazima uniite Mr. Baboon? Kila mmoja anaitwa sister fulani, brother fulani, sister fulani, brother fulani. Lakini ulipofika kwangu huko niita brother, ukaniambia Mr. Baboon. Kwa nini hungesema tu sermon yetu ya leo itatolewa na brother Babs? Ilikuwa ni lazima uniite Baboon, kwani wote wajui mimi ni Baboon? Si unge vile wengine wanaitwa sister and brother, hata na mimi ungeniita brother huu Babs, ili na mimi nijisikie nimekuwa miongoni mwa brothers and sisters. Kwani lazima uniite tu Mr. Baboon na utoe sura yangu vile ilivyo? Sijui maana ya hadithi, lakini unaweza kujaza pengo mwenyewe. Mimi mwenyewe sijui maana ya hadithi. Kama tunaelewana sema amina. Hii hadithi sijui maana yake, lakini unaweza jaza pengo wewe mwenyewe. Baboon alikataa kuhubiri kwa maana aliitwa Mr. wakati wengine wote wanaitwa brother and Nyasachi wake ndo ruodhwa manie polo. Osechopo seche madwa wacho wachni, wachni maduong', wachni makende. In e Nyasaye mane ochweyo polo koda piny, in e Nyasaye maratego, kendo itegno moloyo nyiseche moko mawuondore ni gin nyiseche e piny ka. Baba, an dhano adhana aongo teko. Teko a kuomi nikech in emichweyo dhano. Miyae teko kendo kachung' mbele jogigi, awachie wachni, kendo wachni ni bende jogi owinje e yo makende, to nikech akwayo kageno e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Kumbe nyote ni Jaluo. Wote kumbe ni Wajaluo. Asante sana. Tuko hapa kwa sababu ya mkutano wa Injili ambao utakuwa Maungu. Na kila kanisa lilipewa goli yake, na nikiangalia goli ninaona vile watu wa Mungu wanampenda Mungu katika sehemu hii. Kama tunaelewana sema amina. Yaani mimi kama kitu ninajivunia katika district hii ni district ambayo ina watu ambao wanampenda Mungu. Na hiyo ninasema kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa maana hata lile jengo ambalo mmeweka pale nje linadhihirisha ya kwamba mnampenda Bwana Mungu wenu na hampendi kufanya vitu hivi hivi kwa ajili ya Mungu wenu. Kama ninasema kweli, sema amina. Nashukuru Mungu kwa kunileta kati ya watu ambao wanampenda, watu ambao wanamheshimu, watu ambao wanamjali. Na ninajua hali ya uchumi imekuwa ngumu na maisha ni magumu kila mahali, lakini ninajua watu hawa hawawezi kumsahau Mungu wao pamoja na ugumu wa maisha. Ikiwa nimesema kweli, sema amina. Ninajua ninaongea na watu ambao wanamweka Mungu kuwa number one.
Na wao wenyewe na shughuli zao zinakuwa namba 2. Kama ninasema kweli, sema amina. Ninajua ninaongea na watu ambao wanasema liwalo na liwe, lakini Mungu na kazi yake tutaipatia kipao mbele. Kama ninaongea ukweli, sema amina. Ninajua ninaongea na kina mama ambao wanasema mwezi huu na mwezi wa 11 sitaenda saloon, pesa yangu ya saloon nitaipeleka kwa kazi ya Injili. Kama nimesema ukweli, kina dada semeni amina. Mbona amina zimetulia sasa? Mbona zimepungua? Ninajua ninaongea na wazee walio na majukumu mengi, kwa maana wao ndio vichwa vya nyumba, lakini wanasema pamoja na majukumu mengi lazima Mungu awe number 1. Kama nimesema kweli, wanaume wenzangu semeni amina. Kumbe niko na nyinyi. You are good men. I'm proud to be with you. Ninajua ninaongea na vijana ambao wanasema sisi ni vijana, nasi tuna nguvu, tunaweza tukakosa pesa mfukoni, lakini nguvu zetu tutazitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kama nimesema ukweli, vijana semeni amina. Good. Good. Oh, shukuru Mungu. District nzima ilipewa goal ya 50,000 na mpaka saa hii ninaona wametoa 35,000 na nina balance ya 15,000, na ninajua kuna watu wanasema, Pastor, that's nothing to us. We know we love our God and we fear him and we can give all towards evangelism because evangelism is the first priority of this church. Kama nimesema ukweli, semeni amina. Ndio maana sitafanya promotion ya pesa, nitahubiri injili na nikae chini. Kama tunaelewa, nasema amina. Kuna fununu na dalili ya kwamba district moja inajitoa, inasema haiko tayari kujiunga na sisi. Nina fununu, sina hakika, lakini kuna fununu na lisemwapo lipo, na kama halipo liko njiani linakuja. Kama huo msemo ni wa kweli, sema amina. Kama huo msemo ni wa kweli, sema amina. Huo msemo, hiyo methali ya kwamba lisemwapo lipo, kama haliko liko njiani. Kama ni ya kweli, sema amina. Hiyo hamna hakika nayo, kwa hivyo hamtaki kusema amina hapo. Lakini mimi najua palipo na moshi lazima kuna moto. Kama huu msemo wangu ni wa ukweli, sema amina. Kwa hivyo mahali kuna moshi lazima kuna. Kwa hivyo moshi tulio nao ni kwamba huenda kwa sababu ya mambo mengi district moja inasema hatuko pamoja nanyi, na sisi goli yao, wao goli yao ilikuwa ni 50,000. Kwa hivyo tuna upungufu wa 50,000. But what is 50,000 kwa evangelism, kwa kanisa la Mungu kama hili? Ninajua baada ya sermon yangu 50 plus 15 hiyo ni 65. Ninajua kuna watu Mungu atawagusa, si ya kwamba wana pesa, bali kwa sababu wana moyo na kazi ya Mungu itaendelea. Kama tunaelewa, nasema amina. Ili mtu mmoja tu atoke mahali alipo, jinsi mimi Yesu alinitoa msikitini. Kama tuko pamoja, sema amina. Ndio maana tukaangalia kitabu kile cha Luka sura ni ya 8. Luka 8. Sikupenda tafsiri iliyosomwa, sikupenda tafsiri iliyotumiwa walipoisoma, kwa maana imekata maneno fulani. Ni wangapi waligundua hiyo tafsiri ina upungufu? Wangapi waligundua kama mimi? Oh yes. Naona baba atafuta Biblia, achana na hiyo. Hiyo soma nyumbani. Luka 8 aya yake 45.
Inasema.
Naomba nisome kwanza na ili usome mpaka nikupe nafasi. Kama tunaelewana sema amina. There must be order. Topic ambayo nitaizungumzia hii sermon ambayo ninaenda kuizungumzia imepewa topics nyingi. Topic ya kwanza inasema the touch of faith. Hiyo ni ya kwanza, lakini mimi ninataka niweke yangu. Yangu inasema run to God and your issue will be sorted out. Run to God and your issue will be sorted out. Mkimbilie Bwana. Kimbilio langu, kimbilio langu, kimbilio langu, kimbilio langu, kimbilio langu, kimbilio langu, kimbilio langu.
Kama ningejua kuimba ningeimba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahubiri ambayo naenda kuzungumzia nasema mkimbilie Bwana na mambo yako ambayo yanakusumbua yatashughulikiwa ikiwa utamkimbilia Bwana kwanza. Kulingana na saa ni saa 6:25, na mimi nitamaliza mahubiri yangu saa 7:05. Kwa hivyo nivumilie, kwa maana ndio nimesimama. Fungu kuu ambalo tulilisoma ni katika kitabu cha Luka 8 aya yake ya 45, na tafsiri ya kisawasawa nataka iseme hivi Kiswahili alafu nisome Kizungu. And Jesus said, who touched me? By the way, hata hilo swali inaweza kuwa ni sermon, title ya sermon yangu, who touched me? The touch of faith, run unto the Lord and your things will be sorted out. You can choose one. Chagua moja. Jesus said, who touched me? Yesu akasema, ni nani ameniguza? Kama tunaelewana sema amina. Na Yesu anapouliza maswali si ya kwamba hajui ni nani aliyemguza, bali anataka waliomguza wadhihirishe ya kwamba lile walilolitenda hawakubahatisha, bali walitenda lile ambalo wanalijua. Kama tunaelewana sema amina. Amina yenu ni hafifu bwana. Hii watu dunia gani hii? Hii ndio maana napenda kuhubiri ile sehemu nyingine. Kama tunaelewana sema amina. Yesu anauliza tunamumula nuwina wakhandira khukhandi muluya huyo wakhandiranga khusa ino ni nuwina undirenge khuo, nani ameniguza? Nani namumula? Watu wa Mungu, kama tuko pamoja sema amina. Mchana wa leo Yesu anatafuta mtu ambaye atamguza. Yesu anauliza ni nani atakayeniguza leo? Yesu anatafuta watu ambao wanaenda kumguza katika moyo wake. Kina mama walio tayari kumguza Bwana Yesu, wazee walio tayari kumguza Bwana Yesu, vijana walio tayari kumguza Bwana Yesu. Yesu anatafuta watu ambao wako tayari kumguza. Kama tuko pamoja sema amina. Sio mguzo wa kimwili bali mguzo wa kiroho. Na ndio maana Yesu akauliza, Jakora kuoto kaimigo kajidia dia winjo kajidia dia jidia dia jiodia dia mang'eny ka winjo winjo kajidia dia mang'eny ng'ama mula khulene japo kuchendana bantu bakhafinyanga bafinya finyanga bafinya finyanga ni bafinya tsimbafu tsyanje ufinya undira kwani wi. Yani tangu nianzie kutembea hapa watu wengine wamekuwa wakinigusa finya finya wakinifinya finya, nani huyo aliyeniguza? Kama tunaelewana sema amina. Sijui kama tuko pamoja. Unajua kama hutakubali nitafanya lolote mpaka ukubali. Kwa maana injili lazima ieleweke. Haleluya! Yesu akauliza swali nzito, who touched me? When all denied, Peter and they that were with him said, Master, the multitude throng thee and press thee, and sayest thou, who touched me? Peter akamuuliza vile alivyo kimbelembele, Bwana, watu ni wengi, abantu n'abanja bundana mana kwakachenda kula asubuhi kata kushuhudia kwa langi tawe abantu n'abanji abakachendanga bafinyafinyanga abantu hano. Yaani alikuwa anasema namna hii, chombo wasiwo chakuro kinywa wotha wotha chakuro kinyi kata mnapita ndipo kwa moto kaipita akawa chakuwoto tuchimbederia ni mang'eny ng'ama indiko mangi unjo kumamuli nano kiro ni nani ulimwandika kukuangalia kina nani wanakugusa? Saa zingine Bwana Yesu ukitumia hii, tumia hii. Wewe angalia kundi lote la watu hii, ni nani umemweka tu watchman na kuangalia ni nani amekugusa? Nani? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Jua saa zingine ni vizuri kuwa kimbelembele. Saa zingine ni vizuri. Wakati wengine wote hata hawajibu, wanatingiza vichwa tu. Yesu anaendelea kuuliza, nani ameniguza? Nani ameniguza? Nani ameniguza? Petro akasema, nyinyi wacheni ujinga Bwana.
Jitoe mwenyewe. Japuonj. Seche moko tiga kod wi joma ng'eny gi. Mwalimu, saa zingine ukitumia hii. Hawa watu wengi, wewe ni nani ulimwajiri hapa? Okay, hiyo huwezi ipata katika Biblia mpaka ufunuliwe na Roho. Hii ambayo nimesema wewe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. I'm in my field of imagination. I'm imagining because Peter was just a human being like you and me. Kama tunaelewana sema amina. And I'm imagining Peter doubting Jesus at times. Sema wewe kama ungekuwa nabii ungejua ni nani amekugusa. Sio kutusumbua sumbua hapa ati nani amenigusa. Kwani sio unasema wewe ni mwana wa Mungu? Mwana wa Mungu atakosaje kujua nani amemgusa? Wewe mwenyewe jaza pengo. Hao watu ni wengi sana bwana. Lakini Yesu akaendelea kusisitiza katika fungu la 46, alafu ndio tuanze mahubiri yetu. And Jesus said, somebody, if you are there, can you say amen? Ay, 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 these people, are you with me? Then Jesus said, can you say somebody? Ah, nyinyi. Can you say somebody has touched me? Yesu anasema, ha, nyinyi mnakataa. Petro anasema ya kwamba watu ni wengi, but let me tell you, somebody somewhere, somebody, whether man or a woman, somebody who is not just an ordinary, somebody with a special need has touched me. Somebody with a burden has touched me. Somebody with a challenge has touched me. Somebody in his distress has touched me. Who is that person? Kama tuko pamoja sema amina. Hey, napenda mahubiri Bwana. Yesu anasema somebody has touched me. Kuna mtu amenigusa. Kama tunaelewa sema amina. Amewauliza wanafunzi, nani kati yenu ameweza kuwa amenigusa? Wote wakakataa, wote wakaungama, wakasema ya kwamba sisi hatujakugusa bado. Petro mwenyewe akatetea akasema, Bwana, watu hawa ni wengi, huwezi ukajua. Lakini Yesu akasema, I know someone here who is in need of me. I know someone here who is undergoing a challenge. I know someone here with a lot of burdens. Oh, burdens are lifted at Calvary. I wish I was talking to Christians. Burdens are lifted at Calvary. Magijo pastor. Burdens are lifted at Calvary. Nyinyi mwanla ina bantu bano. Burdens are lifted at Calvary. Yesu akasema kuna mtu amelemewa na akatafuta njia ya kuondolewa mizigo yake, na yeye amenigusa. Kama tunaelewana sema amina. Mchana wa leo sijakuja kukusanya pesa hapa, nimekuja kukuambia Yesu anatafuta mama mmoja, Yesu anatafuta mzee mmoja, Yesu anatafuta mtoto mmoja anayesema ninahitaji kumgusa Bwana Yesu ili maisha yangu yaweze kubadilika. Yule ambaye anasema kwamba Yesu ninakuhitaji leo, na Yesu anasema ni nani atakayenigusa leo ili nibadilishe maisha yake? Kama tunaelewana sema amina. Nani atakayegusa moyo wa Yesu leo? And remember, our goal is to go and evangelize at that place. And Jesus is asking today, who is ready to touch me today so that my gospel may be preached outside there? If you are listening, can you say amen? Nyinyi watu unajua, nikiwauliza amen msiponijibu nitakurushia hii maji. Mimi siwezi ongea na watu wananiangalia kana kwamba nimefufuka. Kama tuko pamoja sema amina. Kama tunaelewana sema haleluya. Yesu anauliza, nani yuko tayari kumgusa leo ili maisha yake yabadilike? Yesu anataka watu wa kumgusa leo. Wangapi wako tayari kumgusa Yesu leo ili maisha yao yaweze kubadilika? Asante sana, weka mkono mahali vema kifuani pako. Haya mahubiri ambayo naenda kuyazungumzia ilikuwa ni baada ya Yesu kufundisha mambo mengi. Ukifundisha, ukiangalia Luka 8 kuanzia aya ya kwanza, unaona Bwana Yesu anatembea mji kwa mji akihubiri. Akaja akaanza kuzungumza kwa mifano, parables. Akaongea kuhusu the parable of the sower.
Na ukienda aya ile ya 16 anaongea kuhusu the candle's light. No man when he has lighted a candle covereth it with a vessel or putteth it under a bed, but setteth it on a high candle that they which enter it may see the light. Anasema mtu akiwasha taa yake anaiweka ili mwanga wake uweze ukaonekana. Akamaliza, ukiangalia fungu la 19 anaongea kuhusu familia yake. Na ukienda katika fungu la 22, niko katika Luka 8 tu, Yesu anatuliza bahari iliyochafuka. Jamani, hii ndio maana nampenda Yesu, kwa maana ni mtuliza bahari. Kama tunaelewana sema amina. Bahari ya maisha inapochafuka, bahari ya ndoa inapochafuka, bahari ya biashara inapochafuka, bahari ya masomo inapokuwa magumu, ya bahari ya kiroho inapokuwa huelewi lolote, Yesu mtuliza bahari. But that's not the sermon of the day. Nikiangalia verse 26, namuona namponya mtu ambaye alikuwa a man possessed with the devils. Anaponywa na Yesu. Haijalishi kama una mapepo mangapi, ukikutana na Yesu mapepo yanasarenda, mapepo yote yanaondoka na unabaki salama salimini. Kama tunaelewana sema amina. Sasa ndio nimefika mahali penyewe, aya ya 40, Yesu akiwa sasa anaendelea na safari yake, anataka fanye kazi yake. Ametoka kule Genesaret, mahali alikutana na yule jamaa aliyejawa na mapepo, na watu waliposikia Yesu anakuja wakamongojea. Watu wakamongojea Yesu ili wampokee, kwa sababu mambo yake yalikuwa yanaeleweka. Kama tunaelewana sema amina. Waliposikia Yesu yuko ng'ambo ya pili na anavuka kuja ng'ambo hii, wakamongojea. Wacha nikunyweko maji kidogo, alafu tuendelee. Na hii kanisa ni nzuri, ukija unapewa maji kubwa ambao kama huna nguvu huwezi ibeba. Huwa mkinunua madogo madogo, ya pulpit huwa ni ndogo, ya safari ndio kubwa. Kama tunaelewana sema amina. Lakini hata hivyo mmefanya vizuri, mbarikiwe sana sana. Na baada ya hii najua kuna kitu inapikwa huko kando, kwa sababu hii mili haijengwi na mbao. Ukiona mtu anahubiri vizuri huwa anakula vizuri. Haleluya! Na kama hakuna chakula mniambie nibadilishe staili ya kuhubiri, kwa maana hata ninapotembelea washirika wangu, kila mshirika na maombi yake. Yule mshirika ambaye anajua kukaribisha pasta na maombi yake, na yule ambaye hajui pia na maombi yake. Ya, nikija kwako na wewe ni mgumu mgumu, nikija kwako na nipatia matawi matawi, nakupatia maombi ya kimatawi matawi tu. Yes, hiyo siwezi kukunyima. Sema Baba, asante, unawajua. Umemuona vile amenishughulikia, hata unaona vile meno yangu imekuwa green, umeona. Asante sana, unaona. Amina. Lakini yule ambaye anajua kushughulikia pasta, naomba maombi makubwa. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Hao ni watu wa imani kubwa kubwa bwana. Mpaka tumsifu huyo Mungu. Haleluya. Lakini Mungu wa Kaini na matawi tunakuachia, baki naye. Baki naye huko. Kwa hivyo mniambie mambo yako vipi huko. Watu wanamngojea Yesu anakuja, na wanamngojea kwa sababu wanatarajia kitu kutoka kwake. Wanatarajia mafundisho yake, wanatarajia uponyaji wake, wanatarajia msamaha wa dhambi kutoka kwake. Watu wanamtarajia, wanamngojea, wanaomngojea Yesu kama mimi. Bwana asifiwe. Yes, mimi ni mmoja ambao ninamngojea Yesu aje anichukue twende nyumbani. Nimechoka kukaa katika hii dunia ambayo imejaa taabu nyingi na shida nyingi. Na Yesu alipokuwa anakuja, alipoingia katika mji ule, akakutana na watu wakampokea, na baada ya kumpokea akaenda kwa nyumba ya Matthew Lewi ama Lawi. Na alipokuwa katika nyumba ya Lawi, watu wakajua ameenda kwa Lawi, na watu wakaenda, na mmoja wao aliyeenda anaitwa Jairo. Kama tunaelewana sema amina. Sasa msomaji, nataka kushikia hapo sasa. Sasa anza kusoma sasa.
Akaingia kwenye nyumba ya Lawi, Matthew Lawi, na mzee mmoja ambaye alikuwa na heshima yake, mzee ambaye alikuwa anaheshimika sana, ambaye alikuwa anaitwa Jairo. Aliposikia kwamba Yesu yuko kwa Lawi, akaamua kumtafuta Yesu. Kumbuka kichwa cha mahubiri yangu, mkimbilie Yesu na Yesu atabadilisha hali yako. Kama tunaelewana sema amina. Kwa hivyo Jairus akasikia ya kwamba Yesu yuko kwa Matthew Lawi. Somaji, sasa tuende kazi. Anza Luka 8:40.
Inasema,
Iseme kwa sauti kubwa.
basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha,
Yesu aliporudi anakaribishwa. Sikia, ngoja, kuna point hapo. Wanaomngojea Yesu ni watu wenye furaha. Kama tunaelewana sema amina. Wanaomngojea Yesu tumaini lao, Yesu ndiye tumaini lao. Hawa watu wanakuwa ni watu wenye furaha. Kama tunaelewana sema amina. Wanaomngojea Yesu ni watu wenye subira. Kama tunaelewana sema amina. Msomaji, twende kazi.
maana walikuwa wakimngojea wote.
Walikuwa wakimngojea. Endelea.
Na tazama,
Na tazama, angalia, ngoja kwanza. Hilo neno tazama katika lugha ya Kiyunani haijaandikwa tazama, imeandikwa aide. Kizungu behold, meaning look in amazement. Kiswahili angalia kwa kushangaa mambo ambayo unaenda kukutana nayo. Walio pamoja nami sema amina. Waliompokea Yesu watashangazwa na matendo ya Yesu. Sitasema kitu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Walio ndani ya Yesu wanaishi maisha ya matarajio, wanatarajia maneno ya kushangaza ambayo yanatoka kwa Bwana. Hii watu namna gani? Pastor, hii watu namna gani? Unasema point, wanakuangalia kutoka na kwamba hujasema kitu. Mimi hata sijua watu. Nitarudia mpaka waseme kitu. Waliomkubali Bwana Yesu na wanatembea na Yesu wanaishi maisha ya matarajio na wanatarajia mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza ulimwengu ambayo hayatendwi na mwanadamu wa kawaida, bali yanatendwa na Yesu mwenye mamlaka. Kwa maana Yesu hubadilisha mambo, Yesu hubadilisha historia ya mtu, Yesu hubadilisha hali. Ndio maana maandiko yanasema natazama kwa kushangaa. Endelea.
mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye alikuwa ni mtu wa mkuu wa sinagogi.
Mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Sinagogi, nyumba ya ibada. Kumbe hata wakuu wa sinagogi wana changamoto zao. Kama tunaelewana sema amina. Hata wakuu wa dini wana changamoto zao. Sikia
Akaanguka miguuni pa Yesu.
wewe, nimesema sikia, sio soma. Kama tunaelewana sema amina.
Amina.
Okay, wacha nikuache uendelee kidogo. Endelea kidogo.
Akaanguka miguuni pa Yesu,
Akaanguka miguuni pa Yesu,
akamsihi aingie nyumbani kwake,
akamsihi aingie nyumbani mwake. Kwa nini?
kwa kuwa binti yake yu katika kufa.
Ehe, tulia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kama wewe ni Mkristo na hauna changamoto, think twice. If you are a Christian and in your Christian life you don't have any challenge, think twice. Christianity is not a bed of roses. Ukristo sio raha mstarehe. Ukristo, ninyi wakuu wa sinagogi mnanisikia? Ama mnadhani mkikaa hapa hamna changamoto? Hata wengine mnaniangalia kama changamoto yenyewe. Sikia, kama wewe ni Mkristo na hauna changamoto, think, because you are not a Christian. Christianity is not a bed of
Roses.
There is no crown without the Hold the crown, first of all, you have to bear the cross. Vandu vano kalisiwa ulashembo latu mkhana wetu. Baurata baenga obtashi somundu wenga kuiponi. Awania, yani wananiangalia tu kama mtu anaangalia avocado inauzwa sokoni. Hawaelewi ninasema nini. Lakini nitarudia mpaka muelewe kama tuko pamoja. Sema amina. Jairo mkuu, Jairo msomi, Jairo tajiri, Jairus mkubwa wa sinagogi, lakini akawa na changamoto. Sikia, kama wewe ni mzee wa kanisa na nyumbani kwako hakuna changamoto, wachana na uzee. Na kama wewe ni pastor na katika maisha hakuna kitu unang'ang'ana nacho, wachana na uchungaji. Kwa maana mchungaji mkuu Yesu Kristo alipata mapigo, alipata changamoto. Kwa maana hiyo lazima tufuate nyayo yake, nyayo yake. Kama tunaelewana sema amina. Jairo mkuu wa sinagogi, oh, lakini ana changamoto. Listen to me my brother, shida sio changamoto. Shida ni kwamba katika changamoto yako unamwendea nani? Hiyo ndio shida. Did I say anything? Did I say anything? Shida sio changamoto, because changamoto haziko hapo ili zikumalize. Changamoto ziko ili zikufanye kuwa strong. Nyinyi si wa Kristo, nyinyi wa SDA wa Sabato. Nyinyi si wa Kristo, nyinyi wa Sabato. Kwa hivyo mmekaa ndani ya Sabato, mmetulia, hamna haja na mambo ya mbinguni ya kiroho. Mmetulia wa Sabato, Bwana asifiwe.
Amen.
Wa SDA, Bwana asifiwe. Kama tunaelewa nasema amina. Jairus ana changamoto, akamkimbilia nyumba ya Matthew, akajua Yesu yuko pale, na alipoenda kwa Yesu akaanguka. Ninapenda hiyo sehemu, akaanguka chini. Hebu rudia hiyo sehemu, akaanguka. Hebu rudia hiyo sehemu,
Akaanguka miguuni pa Yesu.
akaanguka miguuni pake Yesu. Imana mimi. Hey. Miguuni pake Yesu. Jairo akasema mambo ya sinagogi ninaweka kando, mambo ya cheo ninaweka kando, mambo ya ukubwa ninaweka kando, mambo ya masomo naweka kando. Nataka nimuone Yesu aliye ndani ya nyumba ya Mathayo. Kama tunaelewa nasema amina. Sikiza mpendwa, mkimbilie Yesu na maisha yako yatabadilika. Watu hawanielewi. Mkimbilie Yesu na maisha yako yatabadilika. Unajua kwa nini nasisitiza hiyo? Wengi wanakimbilia programs. Wengi wanakimbilia programs. Wengi wanakimbilia siku. Wengi wanakimbilia masomo yao na maisha yao, wakasahau kitu kikubwa katika maisha. Jairus akakumbuka, nikimpata Yesu nimepata vitu vyote, nikimpata Yesu maisha yangu shwari, binti yangu wa pekee. Do you know the kind of love that exists between a father and a daughter? Unajua mtoto kijana ni mtoto wa mama. Kama nimesema kweli sema amina. Mtoto msichana ni mtoto wa baba. Kama nimesema kweli sema amina. I know what I'm talking about. Sasa hapo kuna mzee ambaye amezaa ndume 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 na zote zinakaa na mama yao. Mzee yuko peke yake. Kama tunaelewana sema amina. Ndume zote ziko kwa nani? Mzee yuko. Alafu siku moja akabahatika, mama akapata kitambi.
Kama tunaelewana sema amina. Akawa anatembea akitarajia. Hebu sema kutarajia. Kitarajia. Wajaluo wana wimbo wanaimba. Mino nyango dhako ya motingo podokia. Mino nyango dhako ya motingo podokia. Katotingo mnogwale motingo. Yaani mama Onyango ana mimba, alichobeba hajui. Hata kama ni mzee Kobe, alichobeba hajui. Kama tunaelewana sema amina. Sasa ikafika siku mama akajifungua. Ninaona Jairus alipeleka, I'm imagining. Amemwambia mama nenda kwa wakunga wakusaidie. Na alipoenda kwa wakunga, kwa maana mwanaume atajifanya anapenda bibi yake. Lakini ikifika wakati wa kuzaa utajua mwenyewe. Unaona sasa hiyo mama sura imebadilika. Mama anaanza kulia. Na akikuona anasema sura yako imebadilika ni mbaya. Ukipita mbele yake anakuambia jasho lako linamuumiza kwa sababu ya kitambi. Kama tuko pamoja sema amina. Sasa nina imagine Jairus anapigia bibi yake simu, anamuuliza umemaliza? Mama anasema ndio nimemaliza. Ni wewe ama ni mimi? Kama tunaelewana sema amina. Jairus anasikiliza sauti gani itakuja, kwa maana amezoea kuambiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nikisema ni wewe unanielewa, sio eh? Siku hiyo wimbo ukabadilika, ni mimi. Yeye akasema yes, God is good all the time and that is his nature. Wow. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa huyu msichana ambaye amekuja anashikwa na ugonjwa kiasi cha kufa. Jairus amepelekwa hospitali zote, madaktari wote wameshindwa. Jairus akasema sitang'ang'ana tena, nitamkimbilia Yesu. Yeye ana mamlaka, yeye ana uwezo, yeye ni mshindi. Kama tunaelewana sema amina. Unajua samoni yangu inasema, samoni yangu nilisema inasema namna gani? Mkimbilie, alafu atabadilisha hali yako. Jairus akasema nitamkimbilia huyo Yesu hata kama ni ugumu wa namna gani. Msemaji wangu endelea kusoma kwa maana sana hiyo inaenda zaidi. Aha.
Kwa kuwa binti yake yu katika kufa,
Binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana wa pekee,
ambaye ni mwana wa pekee, umri wake amepata miaka 12.
umri wake amepata miaka 12. Na kulingana na sheria ya Wayahudi, mtoto akifika miaka 12 amebalee. Kama tunaelewana sema amina. Sasa Jairus alikuwa anatarajia vijana wataanza kuja nyumbani, kwa maana msichana wake amebalee. Amekuwa akiona watu wengine wakipelekewa ng'ombe, yeye apelekewi. Sasa msichana amebalee, anatarajia, ana matarajio. Kama tunaelewana sema amina. Alafu tarajio lake linataka kufa. Najua hutaelewa kile ambacho nasema saa hii mpaka uwe kama mama mmoja ambaye alikuwa hajawahi pata mtoto maishani mwake, na akawa amenihusisha kwa maombi, tukaomba tukaomba tukaomba. Usiku mmoja akapata, baadaye akapata mtoto, mtoto akakua akakua, akafurahia, akasherekea. Siku mtoto alizaliwa watu wakaenda, kina mama kwa kula mandazi mahali watoto wamezaliwa. Kina mama si wa hapa, lakini wa huko kwetu Uluyani, Butere, Mumias. Kama tunaelewana sema amina. Lakini wa hapa hawana hiyo tabia. Lakini wala kina mama kutoka kwetu Khwisero, Ibulaka, Munyanza, wana hiyo tabia. Mahali mtoto amezaliwa wanajifanya wanaenda kusalimia mtoto, kumbe ni kwenda kula maandazi na kutia watu hasara. Wale kina mama wa huko sio hapa. Hapa kama tunaelewana sema amina. Hapa ninajua ninaongea na Wakisii ambao hawezi fanya kitu kama hiyo. Hawawezi kabisa. Hata wakizaa mtoto si lazima apelekwe nyumbani kunyolewa. Ninajua hawana haja ya kupeleka mtoto kunyolewa nyumbani, kwa maana hata hapa kuna vinyozi. Kama tunaelewana sema amina. Ninawajua, ninaongea na Wajaluo ambao hawana shida ya kupeleka watoto nyumbani. Hata Dala dhi omang'o ka ketho tikitina to joliedo to ng'eng'a ng'eng'a ka en gi boliela liela kayani atanyolewa hapa. Kama tunaelewa nasema amina. Lakini wale walio kwetu wanakuja wanakula maandazi. Sasa watu wamekuja maandazi wamekula. Alafu huyu mama akapanga siku ya kufanyia mtoto wake birthday, itakuwa ni kesho. Ikafika saa 5 za usiku, mtoto akashikwa na homa. Wakajaribu, mwili temperature iko juu, wakaweka kitambaa ndani ya maji, wakatuliza. Ilipofika saa 6:30 mtoto akafa. Wamefanya shopping, maandazi ya kuliwa kesho iko, zawadi ya mtoto iko, alivishwa akizikwa. Wewe unashtuka hiyo? Mzee mmoja akasomesha mtoto wake kwa shida, mtoto akasoma kwa shida, kwa shida, kwa shida. Akagraduate na masomo mazuri, akagraduate, akapata kazi. Mshahara wa kwanza ndio unataka kuja. Kijana alikuwa ameitwa mahali fulani kikazi, aende arekebishe mahali kazi inaharibika. Wakapata ajali usiku hiyo akafa bila kuonja mshahara wa kwanza. Sikia mpendwa, usiweke tumaini lako kwa mambo ya dunia. Kama tunaelewana sema amina. Usiweke tumaini lako kwa watoto, usiweke tumaini lako kwa mtu, weka tumaini lako kwa Yesu. Yesu ana mamlaka, Yesu ni mshindi, Yesu ni mfalme na ana uwezo wa kubadilisha historia.
Amen.
Jairus mtoto wake anaenda kufa, lakini akajua nikimkimbilia Yesu mambo yatabadilika. Tuendelee kusoma msomaji, jinsi imeandikwa ndani ya Biblia.
Na alipokuwa akienda, makutano walimsonga.
Alipokuwa akienda wa mkutano, wanamsonga Bwana Yesu. Unajua Yesu yuko njiani, anaenda kwa nani? Nyinyi, Yesu anaenda kwa nani? Yesu anaenda kwa nani? Mlolongo unaenda kwa nani? Safara inaenda kwa nani? Kwa sababu binti ya Jairo ni mko. Endelea.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 alikuwa amegharimika mali zake zote
Sasa historia inabadilika, tumetoka safari inaenda kwa Jairus, lakini katikati ya njia, kama tunaelewana sema amina. Mwanamke mmoja from nowhere anatokea, yeye pia anataka Yesu. Kama tunaelewana sema amina. Yeye pia anamtafuta nani? Endelea.
alikuwa amegharimika mali zake zote kwa kuwapa
Mama ametumia mali yake yote kwa vitu vya dunia. Endelea.
asipate kuponywa
Lakini hakupata kuponywa, damu inatoka, amesumbuka. Endelea.
na mtu yeyote.
Endelea.
Alikwenda nyuma yake.
Alipofika mahali Yesu yuko, watu wako wengi, lakini amesikia habari za Yesu ya kwamba Yesu alitembea juu ya maji. Kama tunaelewana sema amina.
Amina.
Yesu alituliza bahari ikatulia. Kama tunaelewana sema amina.
Amina.
Yesu alimfufua Lazaro akafufuka. Kama tunaelewana sema amina. Huyu mama akasikia habari hiyo, akasema huyu mtu ninataka nimuone, aliyetembea juu ya maji kama lami, aliyeweza kufufua Lazaro ambaye alikuwa amekufa siku 4 zimepita, huyu ndio nataka kumuona.
Amen.
Mimi sijui maishani mwako unatamani kumuona nani? Sijui maishani mwako tumaini lako kuu ni nini? Wengine tumaini lao ni mambo ya dunia hii ambayo sitayataja, lakini mama huyu tumaini lake likiwa ni Yesu. Endelea.
Alikwenda nyuma yake
Akamnyapanyapa nyuma yake.
akauguza upindo wa vazi lake.
Ngoja, huyu ni mama amesumbuka miaka mingi. Nikiwa mwanafunzi marathon, siku moja nikawa nimetoka kwenda Kapsabet, nikafika mahali panaitwa Namgoi. Namgoi ni kona, ukitoka Eldoret kona ya kuingia Nandi Hills, unaacha barabara kwenda Kapsabet unaingia Nandi Hills. Hapo kwenye kona kuna kina mama wanachoma mahindi, kama tunaelewana sema amina. Wanauza mahindi pale sana. Hapo nilikuja kuelewa maana hii somo. Mama mmoja akawa anauza mahindi na hakujua siku yake ya kushuka juu ya mnazi imefika. Kama tunaelewana sema amina. Mama anatembeza mahindi, anauza mahindi, mahindi, mahindi.
Kumbe huko South Africa, kama tunaelewana sema amina. Map ya Afrika inaonekana huko. Mambo yameharibika na mama hajui. Mama anatembeza mahindi, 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 mahindi. Mama mwingine akamshtua akamwambia mami, kama tunaelewana sema amina. Hakuelewa. Mpaka akamwambia mami. Hakuelewa. Unajua kuna vitu vingine huwezi kumwambia mtu hadharani, anaweza anguka chini akazirai. Wakajaribu mami, lakini haelewi. Mama mmoja akaenda akamnong'onezea, wechoketare, wechoketare, wechoketare. Chien koni weche koth chwe mang'eny, koth chwe mang'eny. Hiyo sitatafsiri kwa sababu mpaka uwe na kipawa cha kutafsiri lugha. Kama tunaelewa nasema amina. Mama aliposikia wechoketare, mambo yameharibika, nikaona mama akatoka akaenda kwa aibu zake zote. Hiyo ilikuwa ni siku moja tu. Lakini hapa kuna mwanamke ametokwa na damu miaka 12. Ameenda kwa waganga wote hawakumsaidia. Ameuza vyote alivyo navyo havikumsaidia. Aliposikia kuna mwanaume aliyetembea juu ya maji, naye jina lake anaitwa Yesu, mama akasema nitamtafuta mwanaume huyu. Kama tunaelewa nasema amina. Na usisahau mambo ya Jairus, usiyasahau. Watu wawili walioamua kumkimbilia Yesu ili maisha yao yabadilike. Endelea kusoma msomaji wangu.
Akauguza upindo wa vazi lake.
Mama akasema liwalo na liwe, mimi nita. Unajua Wayahudi walikuwa na sheria. Mwanamke akitokwa na damu hawezi kuwa katika mkutano takatifu. Mwanamke akitokwa na damu hawezi shika kitabu kitakatifu. Mwanamke akitokwa na damu hawezi ingia nyumba ya ibada. Kama tunaelewa nasema amina. Mama akasema liwalo na liwe, nitavunja kanuni zote, mimi nataka nimuone Bwana Yesu. Angalia, watu wanavunja kanuni ili wamuone nani? Jairus alipoenda mbele ya Yesu akaanguka chini na ni mkubwa ili amuone nani? Mama naye anasema nitavunja kanuni za Wayahudi na sheria, nataka nione Yesu, kwa maana Yesu ndio mwisho wa sheria, badilishe maisha yangu. Mama kaenda na watu wamesonga, watu wamefinyana. Mama akasema hata kama ni wengi nitapita tu katikati yao, lakini sio Pastor Pius Mwiru. Huyu ni mama anapita katikati ya watu, kama tunaelewa nasema amina, ila mfikie Yesu. Sikia, unabii unashuka saa hii. Ingawaje mimi si nabii, tena si mtoto wa nabii, lakini unabii unashuka saa hii. Usikubali yeyote kukuzuia kutimiza ndoto yako. Hujasikia? Usikubali yeyote, chochote, popote pakuzuia kutimiza ndoto yako. Jua ndoto yako katika maisha na usukume ndoto yako mpaka itimie. Hata wakikuwekea vikwazo, sukuma mpaka usonge mbele. Wanaosukuma ndio watakaofaulu. Nyinyi ni Wakristo kweli? Sikia, usiruhusu yeyote, chochote, mahali popote pakuzuie kutimiza ndoto yako.
Amen.
Na katika maisha yako kuwa na malengo na maisha yako, na kila siku sukuma, hakikisha umetimiza lengo. Mama lengo lake ilikuwa ni kumfikia, hata kama watu ni wengi lazima mfikie. Endelea kusoma msomaji wangu, time mbaya.
Na mara hiyo kutoka damu kwake,
Alipofika kwa Yesu akashika upinde. Hakutaka kuomba maneno mengi, kwa maana aliangalia akaona hatapewa fursa ya kuongea. Roho wa Mungu akamwambia, wewe shika upinde tu. Endelea msomaji,
kutoka damu kwake kulikoma.
endelea, endelea, endelea.
Yesu akasema, ni nani aliyeniguza? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
Ndio. Ngoja kwanza niseme kitu. Yesu alikuwa ameshika njia kwenda kwa nani? Lakini safari ikageuka, sasa ni kumhudumia nani? Hakuna wakati wowote maombi yako yatazibiwa mbele ya Yesu. Hakuna chochote kitazuia maombi yako mbele ya Yesu.
Amina.
Yesu anakujali, na wakati wowote popote ulipo ukimuita anasikia.
Amen.
Vile anavyojali Jairus ndivyo anajali mwanamke huyu. Kwa hivyo Yesu ni Yesu wa Jairus na ni Yesu wa wanawake pia walio na shida zao. Kwa hivyo watu wote wamkimbilie Yesu, wamtafute kwa maana atawasikiliza. Hii watu hii Mwinjilisti Komu, hii ndio hii watu ngumu hii. Nyinyi mnahubiriwa namna gani ndio mseme amina? Kama tuko pamoja sema amina. Hakuna jambo lolote litakalomzuia Yesu kusikiliza kilio chako. Hakuna hali yoyote itakayomzuia Yesu kukusikiliza wewe. Muite wakati wowote. Haleluya! Mama akamgusa Yesu, Yesu akasikia nguvu zake zimeisha, kwa maana Yesu alikuwa ni 100% Mungu.
Amen.
Kama tunaelewana hapo sema amina.
Amen.
Tena alikuwa ni 100% mwanadamu, na mwanadamu Myahudi.
Amen. Amen.
Katika Uyahudi wake alipoguzwa nguvu zikaisha. Kwa maana sheria ya Wayahudi inasema mwanamke akitokwa na damu ni najisi. Lakini Yesu akasema wacha walio najisi waniguze ili waweze kuwa sawa sawa. Yesu anaguzwa na mtu aliye najisi, lakini yeye mwenyewe hanajisiki.
Amen.
Yesu anaguzwa na mtu aliye najisi, lakini yeye mwenyewe hanajisiki.
Amen.
Anabadilisha aliye najisi asiwe najisi tena. Anabadilisha watu wote. Kama tunaelewana sema amina. Msomaji endelea. Msomaji endelea. Msomaji endelea.
Aya 46.
Aya 46. Yesu akawaambia, mtu amenigusa.
Yesu akasema, mtu aliniguza, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
Endelea. Endelea mbele.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumguza
Ndio. Ndio. Endelea. Endelea. Ndio. Haleluya wapendwa. Mama anapona haponi? Kwa sababu amemkimbilia nani? Na Jairus naye, endelea pale chini tumalize mahubiri.
na jinsi alivyopona mara.
Endelea.
Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani.
Endelea.
Alipokuwa akisema hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani mwa yule mkuu wa sinagogi.
Alipokuwa akisema hayo, akaja mtu, mama ameponywa hajaponywa?
Ameponywa.
Sikia. Hebu niangalieni nyote, hata kama hii sura si nzuri, angalia tu. Kama tunaelewana sema amen. Sura si nzuri, lakini roho yangu safi. Safi sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na usione hii sura ni mbaya, hii sura ndio mfano wa Mungu.
Amen.
Yes. Amina. Yeah. Hata kama unaona vile imekaa hivyo, Mungu anasema aliniumba kwa mfano wake. Amen. Yes. Sikia. Mungu anaposuluhisha jambo lako la kwanza, shetani anainua la pili, lakini usivunjike moyo. Hawajanielewa. Mungu Yesu anaposuluhisha tatizo la kwanza, shetani anainua la pili, lakini usivunjike moyo. Endelea kulenga mbele. Yesu atalikuinua pale mbele. Sasa mama amepona, lakini sikia shida ya pili inakuja. Endelea.
Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa.
Alipokuwa akinena hayo, akamwambia Jairo anaambia wacha kumsumbua mwalimu, binti yako amefanya namna gani? Sikia, katika safari ya kwenda mbinguni wako kukatisha tamani wengi, lakini usiwasikilize wao. Bwana asifiwe. Katika safari ya kwenda mbinguni watu wa kukatiza tamaa ni wengi. But let me remind you one thing. What people say about you is not the last chapter of your life.
Amen.
Push on and move ahead, move forward. What they say about you is not what God says about you. Those are their thoughts, not God's thoughts. Because God says, my ways are not your ways, neither my thoughts are your thoughts. Kama mnanielewa sema amina.
Amen.
Hii dunia watu watakuvunja moyo na hali za dunia zitakuvunja moyo. Usiangalie milima iliyo mbele yako, mwangalie yule aliyeumba milima, ana uwezo wa kuibingirisha na kuiondoa. Kama tunaelewana sema amina.
Amen.
Umetafuta kazi miaka yoyote, wanasema wewe ulilaaniwa, sikia. Wao wanasema ulilaaniwa, Mungu hajasema namna hiyo. Mungoje Bwana, siku yako inakuja.
Amen.
Hawajanielewa wewe uliyekaa muda mrefu, hata mtu akukwambia I love you hakuna. Mpaka umeenda ukajipaka rangi, mwenyewe ni mweusi kama makaa, Lakini ukaenda ukabadilisha sura uonekane mweupe ili uonekane na hakuna mtu anakuona. Vumilia. Vumilia ndani ya Yesu. Haleluya. Hata kama umenyoa ndevu mpaka zingine zinamea na utaki, na ukisimamisha mwanamke wa mtu anakuuliza kwani bibi yako alikufa? Vumilia ndani ya Yesu. Vumilia, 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 siku yako inakuja. Kama tunaelewana sema amina. Ninajua umefanya mtihani. Out of number 50 umekuwa number 48. Hiyo sio mwisho wa maisha. Vumilia ndani ya Yesu. Kama tunaelewana sema amina. Huu ni wakati watoto wanapitia taabu. Ifika tu wape report card yako. Toa report card. How did you perform? Kama tunaelewana sema amina.
Amen.
Si vibaya kuuliza how they performed, it is your responsibility, but do it with love. Hallelujah. Waonyeshe upendo wa Yesu. Hallelujah. Mimi nikiwa class 5 siku moja nilikuwa number 55, nilikuwa number 50 out of 55, lakini angalia leo ninakuhubiria wewe leo. Siwadanganyi. Out of 55 nikawa namba 50. Lakini baba alikuwa mkali, na mimi nikajishughulikia. Nikachukua raba nikatoa 0, nikabaki namba. Kama tunaelewana sema amina. Lakini mjinga ni mjinga. Hata ukifuta mjinga ni mjinga. Utakuwaje number 5 na mark 75 out of 600? Kama tunaelewana sema amina. Angalia, mvumilia atabadilika. Kama tunaelewana sema amina. Mvumilia atabadilika. Kama tunaelewana sema amina. Kila ambacho mtoto wako amepata leo is not the last chapter of her life or his life. Give him, give her time and support him or her. She will improve in Jesus' name. Wakaja wakamwambia Jairo, Jairo wacha kumsumbua mwalimu, bibi yako ameshakufa, hata watu wa kuomboleza wameanza kuomboleza, watu wanalia kwa boma. Wewe Jairo, wacha. Unajua Wayahudi mtu akifa walikuwa wanakodisha watu wa kulia. Na Wayahudi walikuwa wanakutana kwaya yao ya kufundishana jinsi ya kuomboleza. Kama ni mtoto amekufa, walikuwa na staili ya kumlilia mtoto. Kama ni msichana kuna staili, kama ni mwanamke na mwanaume ni mzee. Vile mnakutana kufanya mazoezi ya kwaya, walikuwa wanakutana kufanya mazoezi ya kulia wakati mtu amekufa. Sasa watu walikuwa wanalia, na kama unataka kujua vile watu wanalia, kama tunaelewa nasema kwa amina. Kama unataka kupata hiyo picha kidogo ya Wayahudi, nenda Ujaluoni utaiona hapo. Wewe nenda tu mahali Mjaluo amefiliwa utaona. Anaanzia huko, na wakati alikuwa mgonjwa hakumtembelea. Anaanzia huko. Unasikia ananung'unika, itema na mojowa, ikolo ya kama nunano, iwaya kama nana ngajoba, tia chake nadi, tia chake kikaji, ya tia mewa, tia chake nadi na mzigo kwa kichwa, tia chake nadi, tia chake kikaji. Akijua anakaribia kwa boma, anaongeza spidi ya kilio. Sio kwamba na uchungu, jina lake liandikwa kwenye kitabu cha jikoni. Akijua watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Akijua ashafanya registration ambayo ni online free, registration online tena free, ndio huyo anakuja sasa anabadilisha tu wewe kenda na mo. Ya, alafu akifika mahali anawacha bagi na hiyo bagi na nguo tu za kubadilisha. Akisikia matanga mengine anabadilisha. Ye kila mtu anayekufa ni jirani yake. Maana pia watu wa manenya minuke ndio, yaani ana ukoo mwingi. Akifika mahali maiti iko sasa, hapo ndio kuna vituko. Anataka aone amekufa ama amelala. Itima kama nuna.
Anasema odhi adhi osetho, odhi kabisa, ameenda, anaweka tiki. Sasa analia polepole akitafuta mahali pa kukaa, kwa maana alikuwa ashajiandikisha kwenye kitabu cha wageni. Alafu kilio kinaisha. No, ukimwangalia kwa karibu hakuna machozi ya kuweka machozi. Lakini hapo imeisha. Sasa akisikia sahani inalia jikoni, pangalia, anaangalia. Akisikia nyingine, anaangalia. Na unajua siku hizi matangani watu wanalishana kulingana na ukoo wao na vile ulipotoa pesa ya mchango. Kama hukutoa upewi sahani. Sasa kakana akiona hapewi anaanza kunung'unika. Chakula cha kuiwaka ukunena gai kusukia kanani mgogo dalani. Tangu nianze kulia hapa mnioni ama mjua kwamba sijui mgogo nisemeje kwa Kiswahili. Ukiona kama mgogo dalani ujue kwamba hapa mimi nisemeje Wajaluo mgogo kidogo na Kiswahili. Ha? Yaani tangu nianze kulia hapa mnioni. Sasa Wayahudi walikuwa na hiyo tabia, watu wanaomboleza, watu wanalia, wakamwambia Jairo, usisumbuke, nyumbani watu wanalia, binti yako amekufa. Kama tuko pamoja sema amina. Sikia wapendwa, ninamaliza kwa kusema hivi, wakati watu wanakukatisha tamaa, huo ni wakati baraka yako iko karibu kuteremka. Hawajasikia kitu. Wakati unaona unakatishwa tamaa, usikate tamaa. Don't quit because quitters never win and winners never quit. Hawajasikia kitu. Never quit because quitters never win and winners never quit.
Amen.
Wakati unaona wanakukatisha tamaa, jua baraka inakuja. Haleluya! Wakati wanakuambia haiwezekani, jua Mungu anasema inawezekana. Wakati wanakuambia hakuna, jua Mungu anasema ipo. Kama mnanielewa sema amina. Kama mnaelewa tusalimiane hewani, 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 hewani. Maliza hayo, saa imeisha. Jairo, watu wanalia.
Binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu.
Amekwisha kufa. Usimsumbue mwalimu.
Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye atapona.
Yesu aliposikia akamjibu, usiwe na hofu, amini tu. Haleluya wapendwa.
Amen.
Wakati watu wanasema haiwezekani, Yesu anasema amini tu. Just believe it will happen. Hallelujah.
Amen.
When they say it is impossible, Jesus is saying it is Wewe mbona usemi kitu wewe?
Possible.
Ama unataka ngumi ya Kibaluya? Unajua Mbaluya ni mtu anakula ugali wa kusiagwa na takataka yake yote. Alafu anakuwa na ugali mlima. Ambao ukikaa ukaambiwa sikuoni. Nikimaliza ndio nashtukia kumbe ulikuwa hapo. Usicheze na mimi. Nikikupiga ngumi moja unaenda hospitali. Na nikiongeza mpira unaenda mochari. Na nikipiga tena unazikwa. Jijibu maswali yangu. Kama tunaelewana sema amina. When they say it is impossible, God is saying it is. When they say it is too late, God is saying it is too early. Never give. Yeah, endelea tumalize sasa ndio wameshika vita.
Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na baba yake yule mtoto na mamaye.
Alipofika nyumbani, ila Petro na Yohana, sikia. Ngoja. Kama tunaelewana sema amina. Point inakuja. Sasa imeisha. Lakini point mpaka niseme. Alipofika pale, hakuruhusu wale wengine wa kumkatisha tamaa waingie pamoja naye. Kama unanielewa sema amina. Don't be a friend to people who discourage you. We, na niko karibu na wewe. Listen unto me. Don't befriend people who discourage you. Let them go and move along with Jesus. Nyinyi hamusikii, usikubali. Wewe, mimi nahubiri, nyamaza hapa kabisa, nahubiri. Nyamaza kwa jina la Yesu. Usiwaruhusu watu wenye kukukata tamaa, watu wenye kukuvunja moyo kukuzingira. Let people who think positively be people who surround you. Ukitembea na walevi utakuwa mlevi.
Ukitembea na watu ambao hawapendi maendeleo, hutapenda maendeleo. Ukipenda na mtu ambaye kazi yake ni kupangisha nyumba tu, utakufa bila kujenga kwako. Hakuna mahali imeandikwa wewe utalipa rent mpaka ufe. Tembea na watu walio na maono ya kununua ploti na kujijenga. Kama nimesema kweli, sema amina. Nyinyi hata mnielewi. Mama, hakuna mahali, by the way, yako unalipa rent ama umepangisha? Usiogope. Unalipa rent mpaka lini? Nani alikuambia wewe ulipe rent? Saa yote watu kukusumbua tarehe 5 utalipa rent. Imeandikwa wapi? You are what you think. Nasema pastor, nimesikia. You are what you think. If you think you are poor, you will die. If you think you cannot do it, you will never change your thinking. It's just a game of your mind. Change your mind, and God will work things out of that mind of yours. Live a positive life. Think positively. And God will bless your positive thinking. If I'm saying something, can you say amen? Hata mimi nimeanza kukataa mambo ya kuendesha pikipiki. Nimemwambia Mungu, hakuna mahali iliandikwa Pastor Kata ataendesha gari, mimi nikiendesha pikipiki hakuna. Nimwambia Mungu hakuna. Kama tunaelewana sema amina. Unaikataa kwa jina la Yesu na inakataliwa. Kama ninaongea na mtu sema amina.
Amina.
Point yangu ni hii. Usikubali kukaa na watu ambao hawaoni mbele, wanaona hapa hapa. Wachana na wao kwa jina la Yesu. Kaa na watu ambao wanaona mbele ili wakusaidie kuona mbele, ili ufaulu mbele. Watu ambao watoto wao wamedrop out, wasiwe na wanakaa na wao. Atakwambia hata masomo siku hizi haina maana. Siona na sisi hata tukusomesha na tuko tu vizuri tu. Wachana na wao. Kama tunaelewana sema amina. Jambo la pili, Yesu anapofika pale anaondoa wale watu. Kwa maana gani? Kazi ya Mungu haifanywi na watu wengi. Hiyo ndio ilikuwa lengo langu. Kazi ya Mungu haifanywi na watu wengi. Kazi ya Mungu haihitaji watu wengi. Kazi ya Mungu haihitaji talanta zote. Ni watu wachache wenye talanta wanaojitolea. Mungu hana haja na wingi wa watu. Mungu ana haja na wachache wenye kujitolea. Kama nimesema kweli sema amina. Maliza twende bwana, sijamaliza hiyo aya.
Na watu wote waliokuwa wakilia na kuomboleza,
Watu waliokuwa wakilia wakiomboleza, akasema msilie, hajakufa huyu, endelea mbele.
akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana.
Akasema unajua ushawahi sema jambo la maana na watu wakakudharau. Nilipoamini imani hii, nikaenda nyumbani nikamwambia babangu mzee Abjal Albega, nimeamua kuwa Mkristo. Alicheka. Hobo la shina. Abantu bandi benyazo baba yingwa balolane tsimone tsiabo. Watu wengine wanajifanya wajinga wakiona kwa macho yao. Kuba Mkristo ni kuba mundushi. Kuba Mkristo ndio kuwa kitu gani? Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Nilipoenda kufanya canvassing Botswana, nikaingia kwa ofisi kuuza vitabu, nikapata kasichana kadogo kamekalia kiti cha maana. Kama tunaelewana sema amina. Nikakaona kama dada yangu mdogo nyumbani. Nikaenda na akili ya dada yangu. Nikamuuliza, can I see the managing director? Akaniambia, I'm the one. Yaani yule niliyemdharau anaambia I'm the, na kanacheza cheza ndani ya kiti. Kenyewe kamepotelea ndani ya kiti. Na kana miguu miembamba kama sindano, miembamba. Lakini she is the managing. Akaniuliza, who are you? Ambia, I'm Rashid Bega, a student from the University of Eastern Africa, Baraton. So what are you studying in the university? Akamuuliza, I'm studying theology. Theology? What is theology? It is a study about the things of God. Why do you waste your time studying God? Are you a fool? Why can't you study things that will give you money, like being a doctor, a nurse, a manager like me? Unaona nilikuwa na nguvu ya kuendelea kuongea. Lakini nikajikaza kisabuni mpaka nikauza kitabu kimoja. Amen. Sasa alipotoka ndani ya ofisi kwenda kwa gari yake, nikasema, Mungu, kwa nini unaonea wengine? Yaani mimi nachapa miguu, huyu mtoto mdogo ana bonge la gari.
Sikia kile ambacho watu wanasema juu yako, hata wanapokatisha tamaa yako sio shida. Maliza haya, nikae chini.
Wakamcheka sana,
Watu wakamcheka sana, wakamdharau sana.
maana walijua ya kuwa amekwisha kufa.
Endelea.
Akamshika mkono, akapaza sauti, akasema, Kijana, inuka.
Akamshika mkono, akapaza sauti, kijana, inuka twende.
Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama.
Na roho yake ikamrejea. Na mara hiyo, Bwana asifiwe.
Amen.
Imetendeka haijatendeka? Yesu anaweza hawezi? Leo Yesu anauliza, ni nani atakayenigusa katika moyo wangu kwa kusupport mkutano ambao utakuwa pale, panaitwaje pale Maungu? Ni nani atakayenigusa leo? Yule mama alinigusa kwa sababu ya damu yake ambayo ilikuwa inamwagika. Leo hii ni nani atakayenigusa leo ili nibadilishe maisha yake, akinigusa kwa kunitolea ili injili yangu iweze kuhubiriwa pale Maungu. Walevi wajua kwamba mimi ninaweza, walevi wajua kwamba mimi naokoa, malaya wajua kwamba ninabadilisha, mimi nina mamlaka. Yesu anauliza leo, nani atakayegusa moyo wa Yesu kwa kumtolea sadaka ya maana? Yesu amekaa mbinguni anauliza, ni nani atakayenigusa moyo wangu leo ili mimi nimubadilishe jinsi nilivyobadilisha mwanamke aliyetokwa na damu, ili nibadilishe jinsi nilivyobadilisha Jairus mtoto wake akarudi. Wote watakaonigusa kwa kunitolea hawatabaki jinsi walivyo, nitawabadilisha. Si maneno ya Bega, ni maneno ya Yesu. Kama tunaelewa nasema amina. Simama tuombe. Yohana 3:16. Sikiliza mpendwa. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uweze kuokolewa katika yeye. Wanaoamini maneno hayo semeni amina. Wangapi wanampenda Yesu? Baba na Mungu ishie milele, mikono hiyo juu ni ya watu ambao wanakiri kwa mioyo yao ya kwamba wanakupenda. Hawa watu wanakiri ya kwamba wanakupenda upeo, jinsi ulivyotupenda hata ukajitolea ukatufilia pale msalabani. Na tumesikia injili yako ya kwamba wewe tukikualika katika maisha yetu unabadilisha hali zetu. Tunapogusa moyo wako kwa matendo yetu ya dhati, ya shukrani, ya huruma, tunapowajali wengine, tumekujali wewe na wewe pia utatujali. Mchana wa leo nataka niwapatie watoto wako nafasi waweze kugusa moyo wako kwa kutoa sadaka zao nzuri kwa ajili ya mkutano wa Maungu. Baba, umesema fedha na dhahabu ni yako, na hawa ni watoto wako, ni waumba wewe mwenyewe. Wape moyo wa kutoa, kwa maana umekuwa nao tangu awali. Asante kwa maana unaenda kuyatimiza. Tulikuja bure na tutarudi bure. Turuhusu tutangulize vile ulivyotupa, tutangulie mbele yetu, ili lolote likitokea tulale tukijua kwamba tumetengeneza uhusiano mwema na wewe. Tujalie tuweze kukugusa leo kwa matendo ya kutoa, kama vile yule mama alivyokugusa upinde tu wa nguo yako, upinde tu na ukamuinua. Wacha tukuguze leo kwa kwenda kuokoa roho pale Maungu. Malaya wanaotembea pale usiku na mchana waweze kubadilika kama Mary Magdalena, waweze kuhubiri injili yako. Walevi waliozubaa eneo lile, wenye dini za kitamaduni wakugeukie na wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Ni asante kwa maana unaenda kunitimizia saa hii, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Tukae mbele za Bwana. Naomba kikapu ni